Linawashikilia watu watatu wa familia moja kwa tuhuma za mauaji ya baba yao mzazi aitwaye Hussein Bundala mwenye umri wa miaka 103. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi ACCP Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika taarifa yake kwa waandishi wa habari. Kamanda Jongo amesema tukio hilo la mauaji lilitokea Februari 5 mwaka huu majira ya saa 2 usiku katika kitongoji cha Ihanamilo, kata ya Nyamtukuza, wilayani Nyang'hwale mkoani Geita. Amesema uchunguzi wa awali unaonyesha marehemu aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu za kichwani, usoni na shingoni. Waliokamatwa ni Yombo Hussein Bundala, mwanamke mwenye umri wa miaka 75, Makame Hussein Bundala, mwanaume mwenye umri wa miaka 53, na Shija Hussein Bundala, mwanaume mwenye umri wa miaka 50, amesema. Ameongeza kuwa jeshi la polisi linaendelea kukamilisha uchunguzi wa tukio hilo kwa kushirikiana na taasisi nyingine za ulinzi na usalama ili watuhumiwa wafikishwe mahakamani kujibu tuhuma hizo. Aidha, ameongeza kuwa jeshi la polisi litahakikisha kila aliyeshiriki katika tukio hilo pamoja na matukio mengine ya kihalifu.